Mpasua Msonobari TV, pale ambapo habari hukutana na wataalamu.
I'm not one for taking chances.
Mpendwa mtazamaji, karibu tena katika makala ya leo. Mechi za AFCON leo. Leo ikiwa Juni tarehe 28 mwaka wa 2019. Jana Alhamis Juni 27 kulikuwa na mechi kali kweli kweli. Mojawapo ya mechi ambayo ilivutia watu wengi kutoka Afrika Mashariki, barani Afrika na ulimwengu wote kwa ujumla, ilikuwa mechi kati ya Taifa Stars na Harambee Stars. Baada ya vuta ni kuvute nyingi za Taifa Stars funga, Harambee Stars sawazisha, Taifa Stars funga, Harambee Stars sawazisha, mwisho wa siku vijana wa Uhuru Kenyatta waliweza kuibuka washindi kwa magoli 3-2. Ni wazi kwamba nyota ya Harambee Stars iliweza kung'aa zaidi kuliko ile nyota ya Taifa Stars. Hivyo basi leo Ijumaa, mechi ya kwanza itakuwa saa 11:30 kati ya Tunisia, Carthage Eagles na Mali Eagles. Ni wazi kwamba leo tai wanakutana kwa tai. Huenda hata mechi ikahamishwa hewani kutoka uwanjani. Watoto wa Alain Giresse, Tunisia, watakuwa wanamtegemea mchezaji wao nguli Wahbi Khazri aliye na umri wa miaka 28. Mechi hii itachezewa kwenye uwanja wa Suez. Watoto wa Mohamed Magassouba, Mali, nao watamtegemea mchezaji wao nguli Musa Marega mwenye umri wa miaka 28. Ama kwa kweli wananchi wa kutokea Mali na Tunisia wameisubiri sana mechi hii. Saa 2 juu ya alama kwenye uwanja wa Al Salam, timu ya Morocco Atlas Lions itajibwaga uwanjani na Cote d'Ivoire The Elephants katika mechi ambayo nyasi zinatarajiwa kutifuliwa kweli kweli. Mchezaji nguli wa The Elephants Wilfried Zaha mwenye umri wa miaka 26 atamenyana vikali na mchezaji nguli wa timu pinzani Atlas Lions Hakim Ziyech mwenye umri wa miaka 26. Watoto hao wa Herve Renard, Morocco, wameapa kuwashinda watoto wa Ibrahim Kamara, kwani lengo lao kubwa ni kulitwaa kombe la Total AFCON mwaka 2019. Mechi ya mwisho hii leo, mpendwa mtazamaji, itachezewa kwenye uwanja huo huo Al Salam saa 5 juu ya alama saa za Afrika Mashariki. Timu ya Afrika Kusini Bafana Bafana inatarajiwa kupimana nguvu na timu ya Namibia The Brave Warriors, huku Bafana Bafana wakimtegemea sana mchezaji wao Mamba Percy Tau ambaye anao umri wa miaka 25. Watoto hao wa Stuart Baxter, watoto wa Mandela, wanajaribu kila wawezalo ili kutochujwa kutoka kwenye kinyang'anyiro hiki na watoto wa Ricardo Mannetti. Afrika Kusini, South Africa. Mpendwa mtazamaji, hizo ndizo mechi za AFCON leo, nikitumai kwamba kila mechi itakupa burudani tosha. Niruhusu kutakia timu bora zaidi ushindi kati ya mechi zote tatu zitakazochezwa hii leo.
Not one for taking chances, risking everything. But when I first saw you, I could feel every bone in my body begging me
Wewe nawe hapo ulipo, utaishabikia na kuiunga mkono timu gani? Kuwa huru kutuambia maoni yako penye sehemu ya comments, nasi pamoja na watazamaji wengine tutayasoma na kuyaweka maoni yetu pia katika harakati za kuchangia mada haya, kwani mchango ni kuchangizana.
said hello when your eyes
Kwa habari kemkem zilizohaririwa kwa ustadi na ufundi, Bila papara wala payuka payuka, hapa ndipo. Subscribe na ubofya alama ya kengele ili usipitwe na habari kama hizi, habari murua, habari motomoto, habari zinazochipuka kila siku. Mimi ni Mpasua Msonobari nikiripotia sasa Africa Productions, Zanzibar visiwani.
Usikose kujiunga, yani kusubscribe katika YouTube channel yangu @Msonobari.